Kwa Mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu akiandamana na Malkia Camilla hii leo ameanzisha rasmi ziara ya siku 4 humu nchini. Charles na Camilla walizuru ikulu ya rais hapa jijini Nairobi na kulakiwa na mwenyeji wao Rais William Ruto. Mfalme huyo alienziwa kwa mizinga 21 ya risasi kupewa fursa ya kukagua gwaride la heshima kabla ya kutembelea bustani ya Uhuru. Mwanahabari wetu Henry Tembe na taswira kamili ya siku ya kwanza ya ziara ya Mfalme Charles.
Mapema siku ya Jumanne, Mfalme Charles akiandamana na mkewe Malkia Camilla walilakiwa na Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu serikalini katika ikulu ya Nairobi baada ya kuwasili nchini Jumatatu usiku. Mfalme Charles akipewa makaribisho ya hadhi ya juu na kuenziwa kwa mizinga 21 ya risasi. Akapata fursa ya kukagua gwaride lililoundwa spesheli kwa ajili yake. Baada ya kulakiwa kwake, ujumbe wake pamoja na ujumbe wa rais waliondoka na kutua bustani ya Uhuru. Bustani hii ikiwa muhimu kwa ujio wa Mfalme Charles kwa historia ya matukio ya kabla na baada ya uhuru wa taifa la Kenya. Uingereza ikiwa nchi ambayo iko katikati ya historia hiyo, kwani taifa lilijinyakulia uhuru kutoka kwa mikono yake. Mfalme Charles akiweka maua ya heshima na kumbukumbu kwa kaburi la mmoja wa shujaa aliyekuwa mstari wa mbele kusaidia taifa la Kenya kujinyakulia uhuru wake. Mfalme Charles ambaye ameshabikia sana juhudi za kuimarisha mazingira, alipata wasaa wa kutangamana na makundi ya vijana walio na ari katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na changamoto za tabia nchi. Hapo kesho Mfalme Charles atazuru makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN. Ataandaa vikao na viongozi serikalini, viongozi wa kidini na wanajeshi wa Uingereza wanaoendeleza mazoezi yake nchini Kenya. Baadaye Mfalme Charles atahudhuria hafla ya kusherehekea kazi ya marehemu mshindi wa tuzo ya Nobel Wangari Maathai. Katika ziara yake vilevile, Mfalme Charles atazuru mbuga ya wanyama pori ya Nairobi na kuandaa mikutano ya ushirikiano wa kibiashara. Mbali na Nairobi, Charles na Malkia Camilla watazuru jiji la Mombasa na kushuhudia tamasha la pamoja la majeshi ya Kenya na yale ya Uingereza. Ziara ya Mfalme Charles ni ya kwanza barani Afrika baada ya kutawazwa kwake tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu. Henry Tembe Angula, LOOK UP TV.
Naam, hapa Luka pia tunamkaribisha Mfalme Charles wa Tatu. Ziara